Wazee wa mkoa huu inawezekana wanayo machache ya kuweza kutuelekeza au kutushauri nini cha kufanya hapa. Ni kweli wazee wametuambia mambo mengi, wametupa historia ya hapa, nini kilitokea mpaka sanamu hilo likawekwa hapo, na mambo mengine mengi mazuri na makubwa yanayosemwa katika eneo hili. Sasa kubwa ni kwamba sanamu la Mwalimu Nyerere lilidondoshwa. Nani alidondosha na kwa sababu gani? Sasa hiyo tumeachia vyombo vya uchunguzi, vinaendelea na uchunguzi wao kupata nani alifanya tukio hilo la kudondosha sanamu hilo. Lakini whether ni bahati mbaya au ni kwa makusudi, jambo hilo halikupendeza machoni kwa watu wa Tabora na hasa wazee wanaojua historia hii. Lakini historia hii ina correlation kubwa na Chama cha Mapinduzi. Ndio maana mnamuona mwenyekiti wa CCM yupo hapa, naye alitaka kujua tumpatie majibu nini kilitokea katika eneo hili. Kwa majibu tumewachia vyombo vya uchunguzi vitatuambia. Lakini kwa haraka haraka inaonekana ni mambo, hakuna jambo la kisiasa hapa, ni mambo mengine ya kijamii ikiwemo ya kishirikina na vitu vingine kwa uchunguzi unavyoonekana. Lakini sasa tumewakabidhi wazee wetu, na kiukweli kama mkuu wa mkoa nimewaomba wazee wawalaani hao watu waliofanya jambo hili huko waliko, ikiwezekana watembee hata uchi. Na laana hii kisha washika, nimeweka milango ipo wazi, warudi waje waniombe, niwaombee kuwaita wazee wawaombe radhi kwa jambo hilo lilofanya baya. Na tunalaani sote. Chama cha Mapinduzi kimetoa laano hilo, na mimi mkuu wa mkoa natoa laana hiyo, tunalaani. Lakini kubwa kuliko yote, wazee hawa wa mkoa huu wa Tabora wamelaani tukio hilo, na tunalaani. Na mimi nimeomba wazee wawalaani kabisa mpaka warudi waombe radhi. Kama mtu alikuwa anatafuta cheo kupitia hapa, basi na cheo hicho akikose, atembee, ikiwezekana achanganyikiwe barabarani huko mpaka arudi awaombe hawa wazee radhi. Na sisi tupo tayari kumkusanyia wazee hawa aombe radhi hadharani, ili laana hiyo aepukane nayo.
Mkuu, pamoja na hayo, wakati tukisubiria vyombo vya dola kifanya kazi yake, lakini siku nyingine kirejeshwa hapa, nini wito wako labda kwa jamii ya Wanatabora kuhusu masuala haya yenye kumbukumbu mbalimbali za kihistoria katika mkoa wa Tabora, ikiwepo na hata maeneo ya minara na hata na sanamu hizi za waasisi wa taifa letu la Tanzania?
Kwanza nikushukuru. Eneo hili kama mnavyoona, kwanza mnara huo tumeurejesha na bado marekebisho madogo madogo yanaendelea, lakini eneo lote hili la kihistoria tutaenda kufanya mpango kabambe wa kulijenga rasmi na kuweka ulinzi madhubuti eneo hili. Hakutatokea tena kupaki magari kama yalivyopaki hapo ovyo ovyo, watu wanauza mitumba humu na vitu vingine. Tutaweka hapa ulinzi, tutapajenga eneo lote hili. Ilipotokea maamuzi ya busara, maamuzi ya kura tatu, kote hapa mpaka katika mnara huu tutapajenga. Na hayo ni maamuzi ya serikali, tutaliweka kama eneo hili la kumbukumbu maalum, ili mtu yoyote, mtoto au watu wengine wa nje, wao wanakuja kujifunza hapa. Na tukishafanya hivyo marekebisho makubwa hayo, tutawaweka wazee hapa wanaojua historia, ili mtu yoyote atakayekuja hapa au anasimuliwa historia hii.
Kabla hajaja ndugu yangu alituita, na tulipomuelezea yale ambayo tumezungumza huko nyuma na viongozi wa serikali na mapendekezo ambayo tumetoa kuhusu uwanja na community center na eneo lile la community center, alituahidi angeunda kamati kutoka ofisi yake na kutoka kwenye kundi letu la wazee ili tuweze kuja na mapendekezo ya namna gani pale mahala panaweza pakafanyiwa marekebisho na maboresho pakalingana na hadhi inayotakiwa iwe pale. Ile jambo alipata bahati ya kufanyika. Kwa hiyo mimi mheshimiwa, nashukuru sana kuipata hii fursa hii leo hapa. Ombi langu ni kwamba historia ipo, na bahati nzuri kwenye kundi letu hili bado tunao watu ambao walikuwemo kwenye hiyo Bantu. Mmoja wa mjumbe wetu yupo ambaye alikuwa Bantu aliyemlinda Mheshimiwa Nyerere wakati wa azimio la kura tatu. Yupo, bahati mbaya tu leo hapa hayupo, amesafiri. Yupo, ni mjumbe wa hili baraza. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunasema hebu tutafute kwanza utaratibu wa kuunda ama ni kamati au ni tume ambayo itatengeneza mapendekezo ya namna gani pale mahala paboreshwe, kwa sababu historia ipo hapa. Tunaweza tukakaa tukazungumza mpaka asubuhi kuhusu historia ya Tabora. Ni kubwa sana, ni nzito sana, Na ni ndefu sana. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa hapa ni namna gani tutatekeleza. Mheshimiwa, mimi nilifanya kazi Mtwara. Kwa hiyo napafahamu mahali panaitwa Naliendele. Naliendele palikuwa pana kambi ya jeshi pale. Nimeona kwenye TV wakifanya sherehe za kumbukumbu pale, pameboreshwa katika hali ambayo ilinisisimua sana. Na ndio kipindi ambacho tulikuwa tunafikiria sisi mapendekezo pale tupafanyie nini. Nikatolea mfano huo. Kwa hiyo nachoomba ni kwamba hebu tutengeneze hiyo aliyopendekeza Mheshimiwa DC aliyeondoka. Tuunde chombo ambacho kije na mapendekezo ya kuboresha pale. Alafu tuchukue hatua za uboreshaji wa hiyo hali. Kile kitu kimetuumiza sana roho. Ile sanamu kuvunjwa juzi imetuumiza sana roho. Na kama alivyosema mratibu, ilikuwa leo tukutane tutoe tamko. Mheshimiwa, naomba nitumie nafasi hii kama mwenyekiti wa hili baraza. Sisi wazee wa Tabora tunalani kwa nguvu zote kitendo kile. Tunalani kwa nguvu zote, na bado tunaomba vyombo vya dola vya usalama vifanye juhudi ya hali ya juu, wahusika wapatikane na wachukuliwe hatua zinazostahili. Jambo lile limetuumiza sana, hasa tukizingatia kwamba tulikuwa bado kwenye harakati za kupendekeza namna gani tupaboreshe pale mahala. Kwa hiyo kwangu mimi kwa uchache, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hayo. Nashukuru asante sana.
Mkoa alikuwa kuna lori hapa la mkoa, baadaye aliwahi kulilisi bwana mkubwa alikuwa akiendesha jamaa mmoja anaitwa Michael Sauti ya Fedha, akaja kule tukalipakia tukalileta, lilibebwa kwa kreni na ilipofika pale CCM mkoa likashushwa kwa kreni wakati wanajenga ile bezi ile kwa ajili ya kwenda kuliweka pale kwa ajili ya maadhimisho ya sherehe hizo za kitaifa. Na baada ya hapo lilienda likawekwa pale, likawa limefunikwa nguo nyeupe. Siku ya tukio Mwalimu Nyerere mwenyewe alishiriki ili kuliweka wazi sasa lionekane tukio lenyewe, na shughuli za sherehe zikaanzia pale. Kwa hiyo mimi nimeshiriki kwa njia moja au nyingine kwa ajili ya kulileta lile dude. Lakini vile vile tuliwahi kukaa na baraza la wazee tukazungumzia kwamba eneo lile ni eneo la kihistoria, uhuru wa nchi umetokea pale. Hata sehemu zingine tukipita tukizungumzia amani, utulivu na nini, umetokea Tabora, lakini eneo lile limetelekezwa, halifanani na historia iliyopo. Kura tatu za mseto zimepigwa Tabora Student Center. Uamuzi wa busara umefanyika pale Community Center kabla lile jengo halijajengwa, ulikuwa ni uwanja tu kwenye huu mnara wa kijani hapa. Kaenda yuno mheshimiwa karudi, kaja kuhutubia mkutano wa hadhara pale kwenye sanamu ilipowekwa, akasema mambo mengi pamoja na mambo mengine, akamalizia kwa kusema Mwingereza tutamdai uhuru wetu, asipotupatia tutamshtaki kwa Mungu. Mwalimu Nyerere akadondosha machozi na wazee wenzake ambao walikuwa vijana kwa wakati huo wakaunga mkono na wao kwa kulia. Kwa hiyo eneo lile lina heshima zake, tumekuwa tukilipambania kwamba kwa nini lisiboreshwe. Lakini mwisho wa siku tukakaa tuna wazee tukasema kwa heshima ya eneo lile, lile eneo linatakiwa liwe chini ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Mheshimiwa Nyerere wakati ule alikuwa mwenyekiti wa chama, hakuwa rais. Kwa hiyo kulifanya liwe chini ya serikali kuu au serikali za mitaa haipendezi, kwa sababu eneo lile lilikuwa kwa ajili ya maazimio ya Chama cha Mapinduzi, chama cha tano wakati ule. Mafanikio yote yamekuja kutokana na chama. Kwa hiyo tukawa tunapendekeza kwamba eneo lile limilikiwe na chama. Hata ile sanamu imetengenezwa na chama, haikutengenezwa serikali. Kwa hiyo tukasema kwamba tutafikisha ujumbe ili waheshimiwa wajaribu kutuunga mkono kwa ajili ya maboresho ya pale. Lakini wakati huo tukaja tukasema kwamba kwa historia pale, lile eneo liko wazi mno, ile hadhi ya pale na jinsi palivyo hapafanani. Mtu anaingia kokote anakotaka, anapita kokote anakotaka, lakini aliyekuja kujaribu kutengeneza angalau mazingira na pajengwe fence kwa ajili ya ulinzi wa pale na pawe sehemu ya mapumziko ya watu na kuja kupata history. Mheshimiwa Mwangi alipanda miti kutengeneza vimvuli ili watu wakija angalau wapate history. Lakini kwa sababu hapakuwa na usimamizi mzuri, gari zikawa zinapaki mle, zimeua miti yote.
Na tulijaribu kupigia kelele lakini hatukupata support. Miti yote imekufa. Kwa hiyo tukaona kwamba
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mengine ambayo tutazungumza hapa, ni vizuri pia hao wazee watupe changamoto iliyopo pale, na wewe uisikie kama kiongozi wetu wa chama, chama kinachoongoza serikali hii. Ukisema waachieni hao wanajeshi msiwabuguzi, sisi tutakaa tu, tutakushukuru. Lakini mkisema hilo jeshi tusije tukasikia tena, pia tutasimamia maelekezo yako. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuzungumza hayo, niwakaribishe wazee kwenye ukumbi huu, lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti tukaribishe kwenye ukumbi huu. Hali ya kiusalama katika mkoa wetu, ndugu zangu wazee, ipo vizuri sana, ipo shwari. Mengine mmekuwa mkiyasikia tunavyopambana nayo, na tunajitahidi sana kuwahabarisha ili mjue wazee wetu kwamba serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya kazi usiku na mchana. Na katika mkoa huu tulicho nacho ni kuwahakikishia, kuwapa uhakika wa kulala na kuamka mkiwa salama bila kuhofu kikundi wala mtu atakayesababisha kuharibu usingizi wako au kuharibu shughuli zako zisiende kama ulivyojipangia. Hao kiukweli kama wapo basi wataishi kwa tabu sana. Lakini tunashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, na nashukuru pia Mheshimiwa Rais kunileta katika mkoa huu. Una watu wema sana hawa Wanyamwezi. Nilikuwa nawasikia huko, lakini nimegundua ni watu wazuri, watu wema. Na ukitaka kuniangalia ni kama nimeongezeka hivi tangu nije hapa. Sikuwa hivi. Lakini yote hiyo ni wema wa Wanyamwezi waliopo hapa katika mkoa huu wa Tabora, na washukuruni sana. Na mimi nimeapa kiukweli kuwalinda kweli kweli. Hayo mengine juzi juzi hapa mlisikia sikia hapa, na niwaambie wazee, hamna mtu aliyeuawa katika mkoa huu na hakuna atakayeuawa katika mkoa huu. Mtu mwenyewe anaweza akaamua kufa kwa mambo yake mwenyewe, na Mwenyezi Mungu atakuwa amemwelekezea huko, lakini sio mtu auawe kwa sababu sijui alitekwa, sijui alifanyaje. Hizo habari hapa katika mkoa huu hazipo, na hata kwingine ni maneno tu, hakuna kitu cha namna hiyo. Serikali ipo, wewe ukipata jambo tujulishe, uweze kutupigia simu. Nashukuru wazee wengi wao wananipigia simu, na wote wanaonipigia simu napokea. Nisipoipokea basi labda nilikuwa kikaoni au nilikuwa busy, baadaye nawapigia. Wengi tumekuwa tukizungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, bila matatizo, na ndio maana unaona mpaka sasa hivi mambo yanaenda kama unavyoyaona, sio mabaya. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru, nirudishe kwa katibu wa CCM aendelee na protokali iliyo. Karibuni sana wazee.
Sisi ambayo limetolewa na baraza, na nikushukuru tena Mheshimiwa Meya kwa kuungana na azimio la wazee, lakini kwa namna moja ama nyingine tunaona umuhimu mkubwa wa kufanyika kikao hiki kwa uharaka zaidi baada ya tukio hili, na hili limetuongezea sasa baadhi ya mambo mengine ambayo yalikuwa hayana mwelekeo yafikiwe maazimio gani kwa ajili ya utekelezwaji wa haraka. Kikao hiki nafikiri kimetoa dira sasa. Kwa hiyo nawashukuru sana wazee wangu kwenye jambo hili. Sasa kwenye ufungaji, alafu baadaye nitampa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Sasa tulishirikiana naye kuwaita nyinyi wazee, nitampa nafasi atatoa neno la shukurani baadaye mwishoni. Kwa la kwanza, chama kinaelekeza Kwamba maazimio ya wazee juu ya uwepo wa kamati ya maboresho yafanyiwe kazi kwa uharaka zaidi, na jambo hili tunamwachia kiongozi wetu wa serikali Mheshimiwa mkuu wa mkoa, atateua timu itakayofanya kazi kwa uharaka juu ya kupokea maazimio ya wazee, lakini juu ya maboresho. Kwanza maboresho yetu ya maeneo yale tuliyoyataja, maeneo ya taasisi pale, lakini na kushughulikia vile vile swala la uwanja wa vita kwa uharaka. Yote hayo tunayaacha kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa ayafanyie kazi. Lakini vile vile niombe, kwa sababu tunakabidhi jambo hili serikalini kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wala baraza la madiwani lisianze kutoa matamko, lisubiri maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa na kamati yake, na nina imani kwa sababu ya uchapakazi wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa na kuthamini mawazo yaliyotolewa hapa, tuamini kabisa kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa atalifikisha jambo hili mahali pazuri. Kwa hiyo tumpe nafasi alifanyie kazi jambo hili. Lakini yametolewa baadhi ya maeneo ya kumbukumbu kama eneo ambalo mwalimu alilala wakati alipokuja kwenye kikao. Nafikiri ni vizuri sasa viongozi wa chama kwa maana ya watendaji lakini vile vile ofisi ya mkuu wa mkoa, basi ni vizuri ikajali sasa kuangalia historia hii kwa kuyaangalia hayo maeneo muhimu, lakini tushirikiane na watu wa kanisa vile vile kuona nyumba ambayo mwalimu alikuwa akiitumia kwa kuishi. Kuna kipindi fulani iliwekewa kumbukumbu kidogo, sasa sijui zinaenda zinafutika, lakini tuyafufue haya mambo kwa sababu kila eneo ambalo Mwalimu Nyerere alipita akafanya kazi, wenzetu wameyachukua yale maeneo kama maeneo ya kumbukumbu mpaka leo. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii tena vile vile kumuomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba yale maeneo muhimu yote yaliyotajwa basi ni vizuri tukayatembelea, tujue kama tukishirikiana na wanaomiliki tukawa nao pamoja, tunaweza tukafika mahali maeneo haya vile vile yakaendelea kuwa yanatumika kwa mambo hayo muhimu. La mwisho, ndugu zangu, wazee wangu, historia ya mkoa wetu wa Tabora ni kubwa na historia ya chama chetu kama mlivyosema toka mwanzo mpaka hapa tulipo. Na sisi wazee wetu tulisha keti kamati ya siasa ya mkoa, na bahati nzuri kamati yetu ya siasa ya mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ni mjumbe. Tunalo jambo ambalo tunaomba baraka zenu, na kwa kweli kimsingi nyinyi mkiendelea kuliombea dua, nafikiri tutapata mafanikio ya haraka. Mnafahamu iko mikoa inayotuzunguka imeanza baada ya mkoa wa Tabora. Ukienda Shinyanga pale yako makao makuu ya chama ya mkoa. Ukienda maeneo mbalimbali kuna mikoa imeanzishwa baada ya Tabora, lakini kuna makao makuu ya chama ya mkoa. Na ukienda pale ambapo kuna makao makuu ya chama ya mkoa wa Tabora, wazee wa zamani nyinyi mnafahamu historia ya lile jengo. Historia ya lile jengo, kulikuwa na watu wanakipenda Chama cha Mapinduzi, chama cha TANU enzi hizo, waliokuwa wamiliki wa lile eneo. Walipokuwa wanaondoka, waliliacha jengo lile kwenye umiliki wa TANU miaka hiyo ya 58. Si jambo jema, na kimsingi ni jambo la fedheha. Mpaka leo hatujaweza kuwa na makao makuu ya Chama cha Mapinduzi ambayo yamejengwa na sisi wenyewe wana Tabora. Yaani pale tupo, kwa hiyo tunaendelea kutumia lile eneo tulilopewa na yule ambaye alijitolea mpaka leo. Na Mungu amsaidie kule aliko, na nafikiri alishatangulia mbele ya haki. Lakini pale sio mahali ambapo pana hadhi ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa. Tukienda mikoa mingine tunaona wenzetu ambavyo Walivyochukua nafasi wakajenga makao yao makuu yenye hadhi. Hata pale ukiwa na ugeni, Mheshimiwa Rais ameshaenda mara mbili pale, lakini ni mahali sahihi, mahali ambapo tukifika mahali tunapeleka mgeni mkubwa lazima tufunge barabara. Na sisi tuna viwanja, hayo maeneo ya viwanja vyetu vya Sabasaba vya zamani, tuna eneo kubwa sana la ujenzi ambalo tunaweza tukajenga bila kwenda kununua ardhi. Kwa hiyo kama kiongozi wa chama wa mkoa tumekwisha kaa, tumejadiliana. Mawazo hayo yalikuwepo miaka hiyo, yalikuwepo, lakini mawazo kama yapo hayajaanza kufanyiwa kazi, hayo sio mawazo endelevu. Na tukianza, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tukianza tutapata watu vile vile wa kutusaidia na sisi wenyewe na nguvu zetu. Sasa kupitia baraza hili la wazee, naomba nitangaze tu kwamba tulishateua na kamati ya ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi ya mkoa, na mwenyekiti wake ni Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo katibu, na kuelekeza, maana toka kikao cha kamati ya siasa ya mkoa nafikiri sasa tumekuwa na mambo mengi mengi. Kwa hiyo kabla ya tarehe 1 mkute na nyinyi mmesha keti kikao chenu, kwa sababu wewe ndio katibu, makamu wako ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Mketi na wajumbe mwanze kutuonyesha dira, tunaweza tukafanya nini. Hilo ndio wazo ambalo wazee wangu kwa kweli, kwa heshima ya chama chetu na ukubwa wa chama chetu, tunafikiri ni vizuri tulianzie sasa kulifanyia kazi. Na nina imani wazee, dua zenu ndio jambo muhimu, endeleeni kutuombea. Basi ujenzi hautaisha mara moja, lakini angalau tuonyeshe kwamba tumeanza, ili tuweze kuweka historia ambayo kwa kweli lazima tuifikie katika kipindi cha muda mfupi. Kwa hiyo baada ya maelezo haya, nawashukuru tena kwa mara nyingine, na sasa nikukaribishe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa useme maneno ya shukurani na maelekezo mbalimbali ya kiserikali hapa. Madhari wazee wetu wako hapa basi, na hili ni jambo ambalo kwa kweli litaendelea kuwa jambo endelevu, tutaendelea kukutana katika shughuli zetu mbalimbali, lakini tunathamini sana kazi zenu wazee, na Mungu awabariki sana kwa kufika. Asanteni sana.